Na habari njema niliyoileta hapa ni kuhusiana na mke wako. Mke wako anakwenda kuitwa mama.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji yapitiaga, bora jana tu, maumivu ya kijiji.
Unajua bwana Tony, kuna kitu sielewelewi hapa katikati hapa. Hivi kakako alikuja mwenyewe au ilikuwaje kwaje?
Ah, kaka bwana ise. Arudishwa na mtu mmoja hivi. Yaani yule jamaa namshukuru sana. Yaani bila yeye kaka yangu asingerudi.
Kijana gani wewe?
Na kijana fulani mgeni.
Mgeni?
Eh.
Mume wangu, leo naenda kufanya kitu ambacho sijawahi fanya mbele yake. Haiwezekani. Sisi kila siku tu. Afu yeye amekaa tu kimya.
Vipi, unamjua?
Ah, simjui. Ila vipi? Wewe unakuja mara kwa mara hapa nyumbani?
Eh, sio muda hapa atakuja, maana huwa anakuja kumwangalia brother.
Sasa mwanangu, sikia, ngwani wewe mazingira fulani mara moja hapo.
Vipi tena?
Hamna bwana, ngwani wahi. Tutakamatana tu.
Mbona mapema hivyo brother?
Hamna, ngoja niende kwanza.
Basi poa basi.
Mume wangu, utanisamehe kwa hilo. Mimi naondoka, narudi.
Ba mdogo, unakumbuka ile siku wakati ninakuaga nakwambia naenda mjini?
Ndiyo, nakumbuka.
Siku ile nilikutana na Nyamboko njiani. Na akaniambia kuwa mlikutana na wewe, alikucharaza viboko acha.
Mimi alinicharaza viboko?
Ndiyo.
Huyu alikuwa anajishaua tu ba mdogo. Wananielewa vizuri kabisa nilichowafanya na yule mwenzie yule kikofia. Nani sijui?
Jeje.
Eh, huyo Jeje. Kwa sababu kipindi ambacho umeondoka ba mdogo, wamekuja mara kadhaa kunijaribu. Hasa pale nilipokuwa nawasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na hii vita ambayo wameianzisha mpaka dakika hii ndo kuanza ya moto, na dawa yao inachemka ipo jikoni.
Ba mdogo, lakini kama nakumbuka nilikwambia hawa watu siwachokoze kwanza.
Siamini macho yangu. Tumbo langu limebeba mtoto mwingine tena. Ina maana maneno ya yule kijana yalikuwa sahihi?
Lakini kama nakumbuka nilikwambia hawa watu siwachokoze kwanza. Subiri kwanza mpaka wao wakuchokoze. Ilikuwaje kwaje ba mdogo mpaka mkao mmeanza mambo kabla?
Walianza kunichokoza wenyewe ba mdogo na kunijaribu mara kwa mara. Na majaribu yao ni pale tu nilipoanza kuwasaidia watu wenye matatizo. Na jana walikusanyika watu watatu. Lengo lao wanivamie njiani, lakini cha kushangaza walinikimbia.
Hao jamaa sio watu wadogo. Nahofia wanaweza kanipoteza hata mimi ba.
Ba mdogo, maisha yako hapo mikono salama. Alafu uwepo wangu mimi hapa, jua kabisa na wewe uko salama kabisa. Siwezi nikakuacha ukapoteza maisha yako, na mimi nipo. Na hakikisha hili jambo mpaka linakwenda kuwa sawa.
Ba mdogo, nahofia kupoteza hata wewe pia ba mdogo.
Huwezi ukanipoteza, najikubali na kujiamini pia.
Kuwa makini.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji yapitiaga, bora jana tu, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi.
Ukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa dukani kwake.
Najua unajiuliza ujio wangu. Mimi sio yule ambaye nilikuwa nakuja kwa unyonge. Hivi wewe una roho gani? Yule ni mdogo wako au sio mdogo wako? Sasa leo ama zangu ama zako, unaenda kumwona mdogo wako huendi.
Hivi unanichukuliaje kwanza? Umenifuata dukani mara mbili. Haijatosha.
Bwana mkubwa, asante sana. Yaani sijui nikupongeze vipi, kwa sababu kitu ulichonifanyia kwenye familia yangu ni kitu kikubwa sana. Nikuombe, nataka nikupatie shukrani. Nusu ya shamba langu nataka nikupatie wewe, kama hutajali ndugu yangu.
Hapana bwana, upasi kunishukuru kiasi hicho. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na jambo la kushukuru bwana Mng'ang'indo, mke wako anakwenda kukuongezea familia nyingine.
Bwana mkubwa, yaani na furaha kwa sababu haijawahi tokea. Mimi na mke wangu nimezunguka sana.
Leo umekuja mpaka nyumbani kwangu. Hata kama unaishi na mdogo wangu, lakini huwezi kuniletea vurugu kama hizi. Unakuja na nikunjia sura mimi kama sufuria kusongea ugali.
Mimi ninachotaka kujua, unaenda kumuona mdogo wako au huendi? Au yule ni mdogo wako au sio mdogo wako? Nahitaji uniambie. Labda kuna kitu ambacho unanificha. Na hapa siondoki.
Sasa kama huondoki, nisubiri hapa hapa. Nakuja.
Mpaka sasa hivi nakushukuru kwa sababu naona hali sio mbaya kwa mke wangu. Mke wangu, si ndio hiyo?
Ndiyo mume wangu. Pia kakaangu nakushukuru sana kwa msaada uliotufanyia. Kiukweli mimi na mume wangu tumezunguka sana, hatujaweza kupata suluhisho. Nakushukuru sana kakaangu.
Basi sawa, haina shida. Mimi niwatakie tu maisha mazuri yenye amani na furaha pia.
Nimeamini Mungu anaona maskini. Asante sana bwana mkubwa. Yaani mimi nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru na Mungu akubariki kwa sababu mimi hapa nilipo Mng'ang'indo huenda nisingekuwa hapa.
Wala usijali ndugu yangu, wala usijali.
Nadhani unataka kujiuliza kwenye maisha yako. Lazima nikumalize leo.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji.
Ahe, mshapatikanike. We kijana, umepita tena barabara hii? Mshuku tulola. Umshuku tip. Wingie mfumo wangu. Leo hii umshuku benitie mbula haki ya Mungu eh. Umshuku nipegesa. Wewe. Wewe kumbuka ile siku umetuchimba mkwala kule. Lakini leo umshuku nifunyira tu. Umshuku ije? Uwe tipu kabisa ofu.
Katika kitu ambacho sihitaji kabisa ugomvi na nyie. Nachohitaji ni kuacha huru wanakijiji waendelee kuyafurahia maisha yao.
Mpaka akina Jeje watashangaa. Wewe nitakumaliza mimi mwenyewe leo. Nishindwe kumudu wewe? Hapana, haiwezekani. Leo mpaka utakiona. Hii barabara sikuachi salama wewe. Tena nakwambia haki ya Mungu.
Sasa sikiliza. Kabla hujanimudu, Naanza na wewe.
Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji
Ya, umefikaje tena hapa?
Mbona unapiga mikwala mingi kuliko vitendo? Na umeniambia unanionyesha. Onyesha sasa unachotaka kuonyesha.
Hamna. Wewe ni kijana mwema tu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Waambie na wenzako hicho kitu mnachotaka kukifanya na mnachoendelea kukifanya kwa ajili ya watu ambao hawana hatia iwe mwanzo na mwisho. Nimesemaje? Nimesemaje? Sio nimesemaje? Alafu wewe nimekukariri. Ile siku nimekuminya mkono, nimekuminya kisawasawa. Alafu sasa hivi unakuja hapo unanipiga mkwala, sijui nini na nini nini na nini. Haya, mkakaa kikao, mbona mlikimbia na mkajificha? Mimi sio wa mchezo kama mnavyodhania. Sasa nenda kawaambie wenzio, hii ni namba nyingine. Haondoka, toka!
Usiniue shemeji, usiniue shemeji.
Unaniletea ujinga mimi? Eh? Nakuuliza, unaniletea ujinga mimi? Haitoshi, leo umenifuata mpaka nyumbani kwangu.
Ololololo, maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Aliuso, maumivu ya kijiji. Maumivu ya kijiji. Kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu. Maumivu ya kijiji ni bara, kila siku ni kara, matukio ni mengi, matatizo ni mengi. Ukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa dukani kwake. Jambo kukamfanya mdogo wake msukure ili apate pesa. Yeah. Jeje jeje naye kamloga mjomba wake ili apate mazao shambani kwake. Maumivu ya kijiji, watu wanapoteza uhai, watu wanakufa bila sababu. Maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji nayoyapitia, bora jana tu. Maumivu ya kijiji, kijiji, maumivu ya kijiji, bora jana tu.